Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story pamoja na Kajala Masanja, Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep. Sawa sawa. Mm.
Kumbe bwana ile tattoo hajaifuta.
Ah, sena huwa najificha ficha sijui. Unajua picha nyingi nilikuwa naangalia naona kama vile kama haipo.
Kama haipo.
Alafu kipindi kile tu Harmonize alipoonekana yupo Nigeria kule amebadilisha na ameshaifuta nini akaweka Konde Gang vitu kama vile.
Sema juzi hapa pia kwenye alipokuwa anafanya mazoezi ilionekana.
Ilionekana ya lakini anakaa makini sana, yani anakaa makini. Sasa hapo ulimuotea. Wasema jamani MC akigeuka hivi maskini wa Mungu.
Afu huyu mdada mbona kashakuwa mpole sana?
Ndio by nature iko hivyo. Ushawahi Paula nani Kajala ana skendo yote labda hata ni mgomvi mgomvi. Yeye ndio yuko hivyo kabisa. Mimi toka nimeanza kumfahamu huyu mdada na nafuatilia mambo ya Biko nini nilikuwa yupo hivyo hivyo, yani mdada mmoja ambaye ni mpole sana kikweli.
Lakini sasa hivi kazidisha.
Yuko hivyo hivyo.
Anakaa kinyonge sana. Anakaa kinyonge.
Sometimes na maneno ya watu unajua ukaongea mtu akakusema ona sasa yule mwanamke naye ameweza kuongea maskini.
Unajua kuna upole na unyonge. Sasa huyu sasa hivi ni mnyonge yani. Design. Mimi tu nimwambie dadangu Kajala, wewe ni mwanamke na nusu.
Ni mwanamke
Usitishwe na maneno ya watu.
japokuwa watu wanakuongea mengi, kila mtu anaongea la kwake. Mimi naamini hakuna mtu ambaye amekamilika kwenye dunia hii.
Nakubali.
Na wanasema tu waliokamilika labda ni malaika na Mwenyezi Mungu.
Nakubali.
Lakini sisi wanadamu wote tuna mapungufu. Kwa hiyo unapokuja unaanza kumhukumu mwenzako kwa sababu kwa kosa fulani hivi au kwa sababu yeye anaonekana.
Kweli.
Kuna watu ambao tuko huku ndani huko ambao sio watu wa mitandao, hatuko kwenye spotlight, hatuonekani, tunafanya vitu vibaya zaidi ya huyu hapa, ya huyu mdada.
Nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo bana, be strong, dada yetu.
Sasa Karima Story bwana hapa kamposti Kajala na amemzoom kweli kweli, ile H imeonekana. Alafu akaja kaandika Harmonize, Harmonize njoo bwana, kumbe tattoo bado ipo. Sasa hapa akifuta ataongezea neno gani? Alafu akacheka.
Moto sana kiukweli. Unajua sometimes hiyo ishakuwa baki kama vile alama, yani ile ambayo haifutiki, yani kwamba akiangalia tu hapa nishakuwa na Harmonize kwenye mahusiano. Unajua bora tusiwe na alama yoyote. Kama ushawahi kutembea na mtu fulani, waga tu wao tunawasahau.
Sema nanyi waliwahi sana.
Aliamini chapu tu tucheze hapo tu fast tufanye tu.
Konde Boy jeshi lenyewe likasema K. Kwa kweli lenyewe lijifikiri labda lenyewe ndio lililotoa wazo.
Unajua wachawi wa Insta walisema mapema sana na tatu zimechorwa. Je, mkija kuachana wakasema Harmonize atabadilisha itakuwa Konde Gang.
Na kweli.
Na kweli imekuwa hivyo. Huyu hapa je ataweka nani? Wengine wanasema kwamba mara Halima, mara Hamisi, vitu kama hivyo. Mpaka sasa hivi imeshabaki kama vile alama fulani ambayo yeye akiangalia hata ameweza kuoga ipo kwenye kioo na dressing table anaangalia pale kwenye kioo anajiangalia. Anaona kwa hiyo alama naifanyeje? Okay, hamna namna, wewe tuishi nayo hivyo hivyo. Utasema ibaki kama historia kwamba mwenye H asha kunifanyia kitu ambacho sio kizuri mimi na mwanangu.
Huyu anasema kwamba ataongeza Hamomavi kwa sababu kwamba kubadili hiyo herufi ni yeye tu hajataka, lakini anaweza kuandika Habi. Mtajuaje sasa huyo Habi ni nani? Kwamba mtajuaje sasa kwamba huyo Habi ni nani? Kwa sababu kwamba mpe ushauri shoga yako. Sasa kwamba shoga yangu huyo akawahi kwamba hakawii kunibroko. Sasa kwamba kwani kuna tatizo gani jamani? Kwa sababu kwamba hiyo H inamaanisha hafai tena. Huyu mwingine anasema kwamba alimpenda sana Konde Boy, ila da mjeshi alizingua sana ise. Kwa sababu kwamba iko mambo hapa. Alafu najua mtu ambaye alimwacha mwenzake ni kumbe Kajala bwana.
Ni Kajala. Kajala ndo alimwacha. Unaweza kusema kwamba Harmonize ndo alimwacha. Kajala ndo alimwacha Harmonize kwa sababu yeye baada ya kuona kwamba kumbe kijana ana tabia hizi, anamtaka na mwanangu, akasema hapana.
Ndio maana hata kwenye ujumbe wake wa juzi anasema kwamba kama nimetoka kwenye mahusiano yaliyohatarisha heshima yangu na mwanangu, leo nije nifanye vitu vya kipuzi kama hivi.
Post mapicha picha ambayo yeye aliona kwamba hapana, hapa si haiwezekani tena kuendelea na mahusiano yetu.
Kwa manake aliamua kutoka mwenyewe. Kumbe unajua Shilawadu walikuwa na nani, walikuwa wanamuelewa Kajala kwa sababu aliweza kusema kwamba Harmonize awe makini.
Sawa.
Harmonize awe makini kwa sababu Kajala katika maisha yake ya ustaa, sijajua, haijajulikana nje ya ustaa, lakini kwenye maisha ya ustaa hajawahi kuachwa na mwanaume.
Huwa anaacha. Kwa akiona mambo hayaendi hivi akajakapo anaacha. Na mtu ambaye siku zote mwanamke ambaye anajisimamia katika maisha ni mwanamke mzuri sana. Yaani kama unaweza kupata mwanamke ambaye ana maamuzi yake, hataki kuyumbishwa na eti kwa sababu nimeolewa na mtu nipo na star ninyenyekee. Mtu ambaye ana maamuzi yake, basi mwanamke ni mzuri sana.
Huyu mwanamke mimi namuona ni mdada fulani ambaye anajielewa, ni mzuri sana. Kwa hataki kuyumbishwa.
Kwa hiyo wewe unaweza ukamuoa.
Napenda kuwa na mwanamke ambaye ana msimamo. Yaani kiasi kwamba hata akisema kwamba hiki hakuna.
Si Kajala yupo?
Ni mkubwa huyu kwangu, ni mkubwa sana. Labda kama binti yake na angekuwa na akili kama za mamake, kama yuko kama mamake, huyo ni wako. Anasema tu Rayvanny tu kanizidi, yeye ni msanii mkubwa, anatuza BT, lakini asingekuwa anatuza BT ningekoma naye.
Rayvanny anatuza BT.
Hicho ndo amenizidia kwa sababu unajua ni heshima kubwa sana kuwa anatuza BT. Sasa asingekuwa nayo tungecheza sani moja. Ningejua mpaka mwisho wa siku waganga wapo wengi sana. Sasa hapo ukacheza kwa mganga afu akwambia unatuza BT, nimeshakubali. Je, tuza BT unayo? Sina. Kaa mbali baba.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba uso mchafu kweli, kumbe ni filter tu. Mwingine anasema kwamba ana bwana wake wa sasa hivi na jina lake linaanzia H, so kaamua kumtunuku. Kwa maana sasa kwamba Alet, nyie kuna kiongozi mkubwa jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wakorinto 6 mstari wa 9, au hamjui ya kuwa wadhalimu wataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawaurithi ufalme wa Mungu, wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala jamani, maandiko matakatifu na maneno kidogo.
Unasoma kwa kukosea na Mungu, ukikosea tu unapigwa gharika.
Kwa hiyo
Soma vizuri. Wape watu funzo.
anasema wala ili neno la Mungu, lakini kuna neno kali, kuna neno kali ili hapa hivi.
Unacheka. La aje. Ya hilo ya lipo kabisa. Kabisa yani. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, sio Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza.
Si ndio Wakorinto wa kwanza 6 mpaka 9.
Ya. Kabisa neno hilo lipo. Kwa kama maandiko matakatifu yameandika basi unaweza kaitaja. Kama tuna BASATA. Ni hatari sana.
Lakini mimi nasoma huyu amenukuu kwenye maandiko matakatifu.
Ya, ila usiyasome mpaka mwisho.
Nisasome mpaka mwisho.
Maana utakuwa sio vizuri. Japokuwa ni maandiko, lakini ukienda hewani watu watakataa, sema hapana, ukajitungia.
Kwa saa kwamba dada kapatikana huyu, kwa saa kwamba kwani wao wanasemaje? Kwa saa kwamba ana sura ngumu. Ka! Wewe unayo nyepesi. Kwa saa kwamba hiyo tatuu hapo inasomeka H baba. Nyie hamjaelewa tu, sio nchumali huyo. Kwa mwingine anasema kwamba ni mipango yao ya Mungu, sisi hatujui.
Sisi hatumo. Kwa sababu wenyewe walikutana wao.
Hapa mwingine anasema sasa kwamba amebadilisha dini na kuitwa Halima.
Kwa jina la ametoka kwenye Kristo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.